Mheshimiwa Jokate Mwegelo amesema hayo alipotembelea chuo cha mafunzo ya mbwa na farasi kinachosimamiwa na Jeshi la Polisi, ikiwa ni ziara ya kujionea namna ambavyo wanyama hao wanavyoweza kutumika katika kukabiliana na matukio ya uhalifu nchini.
Kikundi cha watu hawataki kuharibu shughuli yetu ya uchaguzi. Tutasomana vizuri. Uchaguzi umetukuta tuna amani, tunapendana, tuna ushirikiano. Kamati za maadili zipo, zitashughulikiwa. Hatutaki kuona mtu anaenda kwenye majukwaa anatukana, anaongea lugha za kashfa au anatishia kuvunja amani.
Aidha, Jokate akaenda mbali zaidi na kueleza kuwa nia ya serikali ni kuona taifa linakuwa na utulivu wakati wote, hivyo akaziasa jamii za wakulima na wafugaji kujiepusha na migogoro ambayo imekuwa ikihatarisha uvunjifu wa amani kila uchwao.
Kwa hiyo naomba halahala wafugaji wanapenda kwenda kuvamia vamia maeneo ya watu kichwa kichwa bila kuwa na ustaarabu. Mbwa nao watusaidie kufanya ulinzi, hasa watu wanavamia maeneo ya watu bila ustaarabu wowote. Na ni mategemeo yangu, kwa sababu nyinyi mko hapa, mtatusaidia katika hili na hatutosikia hizi kero. Ukisikia haya matukio utaongea na kamanda, peleka mbwa.
Naomba jeshi hili liwajali wale wanaekaa wanailinda kambi.
Naye mkuu wa kitengo cha mafunzo ya mbwa na farasi kutoka Jeshi la Polisi nchini akaitaka jamii kupeleka mbwa wao chuoni hapo ili wakapatiwe mafunzo yatakayosaidia kuimarisha ulinzi wa mali zao.
Tutasaidia watu wa Tanzania ambao wanapata shida sana kuagiza mbwa au farasi nchi za nje. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na uwezo wa kuzalisha mbwa na kisha wananchi watapata mbwa kutoka eneo hili. Kwa yote atakayehitaji huduma hii ya kufundisha mbwa wake kwa ajili ya ulinzi majumbani, basi anakaribishwa.
Kuwepo kwa kikosi cha mbwa na farasi, hii ni moja ya kuimarika kwa ulinzi na usalama ndani ya tarafa ya Mzenga.
Ahmad Nandonde, EATV, saa 1, Kisarawe, Pwani.